Na maisha ya leo yamekuwa ni uongo. Maisha ni ya kufeki, kila kitu watu ni uongo tu, kuanzia wao wenyewe wanavyojitambulisha, CV zao zinazowabeba, wakitaja maisha yao, wakitaja familia zao, wake, watoto, kazi, vipato wanavyomiliki, ni uongo mtupu. Maisha ya mtandao unadhihirisha kitu ambacho hakina uhalisia. Sasa pana Waislamu nao wamebeba mambo haya, ni waongo mpaka kwenye dini. Mnavyokuwa naye msikitini sivyo alivyo kwenye mambo yake. Kadhabun ashir, jitu rongo, dini yake ya msikitini tu, lakini akiwa huko kwenye mambo yake, kwenye kiwanda chake huko, ofisini kwake, akiwa shambani kwake, akiwa nyumbani kwake, ule Uislamu unaoona msikitini haupo. Watu wana roho zingine na akhlaki za ajabu. Ukiambiwa hawa wenye kufanya haya ndio wale mliokuwa nao msikitini, ndio wale wenye kuswali, wenye kujidhihirisha na sunna na salafia, huwezi kukubali. Mambo ya kijinga watayafanya, mambo ya shirki watafanya, dhahiri shahiri, al-akhlaqu sayyi'a, tabia mbovu mbovu watafanya, dini za kufeki. Sasa